Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana wapendwa. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo tunakwenda kuwafikishia hili neno la Mungu ambalo tumejisikia kwa mioyo yetu tuweze kulizungumuza na kulichangia na wapendwa ambao tunachangia hii safari ya kwenda mbinguni. Tutakwenda kuliangalia hili neno linapatikana katika kitabu cha Zaburi 41 mstari wa kwanza, tutamalizia kwa mstari wa 13. Zaburi 41, sura ya 41 mstari wa kwanza tutamalizia kwa 13. Neno la Mungu linasema hivi: heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiao adui zake. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtandikia. Nami nalisema, Bwana unihifadhi, unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Atakufa lini jina lake likapotea? 6. Na mmoja wao akija kunitazama asema uongo, moyo wake hujikusanyia maovu, naye atokapo nje huyanena. Wote wanaonichukia wananinong'ona, wananiwazia mabaya. Neno la kisirani limemgandama, na iwapo amelala hatasimama tena. Msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Lakini wewe Bwana unifadhili, uniinue nipate kuwalipa. Kwa neno hili nimejua ya kuwa wapendezwa nami, kwa kuwa adui yangu hasimangi kwa kunishinda. Nami katika ukamilifu wangu umenitegemeza, umeniweka mbele za uso wako milele. 13. Na atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli tangu milele hata milele. Amina na amina. Amina, amina. Bwana asifiwe wapendwa. Tumekwenda kuyasoma haya maneno ya Mungu ambayo yanatuambia na kututegemeza katika hii safari ngumu ambayo tunayokuwa nayo, ambayo tunaipitia ndani, tunakutanana mumo ndani magumu na michongoma na miiba na mawe ya kukwalia. Lakini pamoja na hayo yote ambayo tunakutanana nayo katika hii safari, bado lipo tumaini, maana tuliyemwamini ni mkuu zaidi kuliko haya tunayoyaona. Haleluya! Yo, Bwana Yesu ambaye tumemwamini, eti akitoa amani, amani yake iko juu ya amani wa ulimwengu wanayoitoa. Bwana sifiwe sana, Bwana sifiwe sana. Bwana tusaidie wapendwa, ili tujue ukuu wa huyu Mungu wetu ambaye tumekwenda kumwamini na kumtumikia na kuamua kumfuata. Ati kwamba heri amkumbukaye mnyonge, ati Bwana atamuokoa siku ya taabu yake. Bwana sifiwe sana. Kusaidia watu huwa mara nyingi tunakutanana ndani ma challenge, huwa mara nyingi tunakutanana ndani matatizo, Ukisaidia, ukiamua kusaidia, wanakuona unajiweka kimbelembele. Wanakuambia kwamba unataka kujifanya wewe ndiwe Msamaria mwema. Ukitaka kusaidia, kwa kweli mara nyingi tumekutanana katika hali ya kusaidia ni nzuri, na shetani anajua kwamba ni nzuri, na ndiyo maana huwa anapitisha ndani vikwazo ili uvunjike moyo usiwasaidie wengine, ili uwe na maumivu usiweze kusaidia wengine, maana shetani anajua iko sekre kubwa katika kuwasaidia wasiojiweza, katika kuwasaidia wanyonge. Tunapewa baraka, tunapewa kupiganiwa vita na mashambulizi za adui. Ye, haleluya! Na neno hili linasema ya kwamba kwamba heri amkumbukaye mnyonge, ati Bwana atamuokoa siku ya taabu. Shetani anajua, ndugu mpendwa, kwamba ukisaidia mnyonge, utabarikiwa na Mungu, utapata msaada wa Mungu, utakwenda kuokolewa siku ya taabu ikikufikia. Kisha ndiyo maana analeta mizozano na mikorogo, analeta watu kukusimanga na kukudharau. Watu wanakuona kwamba unajitia kwa kimbelembele, unataka kujionyesha, unataka kusifiwa, na kumbe wewe hutaki kusifiwa wala kujionyesha, lakini umeyatenda kwa moyo mkamilifu ambao ni moyo mfungulivu ambao unajisikia unamiminika, unabubujika ndani mwako, ili kwamba uweze kutenda yale mapenzi ya Mungu ya kuwasaidia wale wanyonge. Maana yake siku ya msiba ukapate cha kumkumbusha Mungu. Haleluya! Ukikumbuka namna Hezekia aliweza kupigana kwa ajili ya wale watu ambao waliweza kutusi jina la Mungu wao wa Israeli. Akapigania kwa shari kabisa, akapigania jina la Mungu lisitukanwe na kuaibishwa, akapigania na kazi za Mungu. Ati kwamba akatembea kwa huo moyo mwelekevu mbele ya Mungu, moyo mkamilifu. Wakati wa taabu ulipofika kagonjwa, neno la Mungu linasema wakati huyu mfalme Hezekia alipoumwa, ati kwamba Bwana akamtumia mjumbe. Haleluya! Alipomtumia mjumbe, ati kwamba akamtuma Isaya amwambie kwamba kufa atakufa, ila akampatia chance kwamba aweze kutengeneza mambo ya nyumba yake. Lakini lile jambo ambalo aliweza kutenda Hezekia, alikwenda kuangalia nyuma, nilitembea namna gani machoni pa Bwana, na huu ni muda sasa wa matatizo unanipata, unanifikia. Mungu wangu atusaidie sana. Mungu wetu aliye hai atusaidie. Ati kwamba akageuza uso wake ukutani, akamwambia Mungu ati Bwana, kumbuka namna nilivyotembea mbele zako kwa moyo mkamilifu. Haleluya! Wewe mtu wa Mungu ambaye unasaidia mtu ambaye ni mnyonge, Biblia inazungumuza usife moyo utakapokutanana na matusi. Yo Mungu we ututabale. Ati Hezekia akamwambia Mungu akiwa yani na confidence ya kuenea kwa vitu vyenyewe iko nasema. Hakukuwa na papasa, hakukuwa katika hali ya kupalipie, hakukuwa iko natafutisha venye atasema. Alipita na pata kalenga kitu kenye aliwahi kufanya straight, akapita na kisema mbele ya Mungu. Haleluya. Yo, ilikuwa ni muda sasa wa taabu, ilikuwa ni muda wa shida ambayo Hezekia aliweza kukutanana nayo. Sasa akapata kitu cha kuweza kumweleza Mungu aliye hai, ambaye ni Mungu hasahau. Mwanadamu unaweza kumsaidia kesho akasahau, akakutusi, akakubandika na majina ambayo unaweza kusikia usisaidia hata wengine. Mungu atusaidie sana. Lakini huyu Mungu ninachompendea huwa hatugeuki kama vile wanadamu wanavyogeukana. Haleluya. Mungu huwa hasahau ambayo umemtendea.
Ikiwa kama utajitambua, ukimkosea unajitambua, unamwambia Mungu nisamehe. Kwa kweli kama hivi Hezekia naye aliweza kufanya, akasema Mungu kumbuka namna nilivyotembea machoni pako, nilitembea kwa moyo mkamilifu. Ndugu yangu, pata kitu cha kumkumbusha Mungu. Acha umsaidie mtu ingawa atakugeuka, ingawa atakusema vibaya, ingawa atakutangaza kwamba wewe ulijiweka kimbelembele, ingawa atakupiga mawe na miiba, lakini jitahidi ufanye wema. Haleluya! Ili wakati wa taabu yako ukamkumbushe Mungu, naye Mungu akiyaona namna uliyatenda hatakukumbuka, hatakuondoa taabuni, hatakuokoa na taabu yako, hatakuondoa katika machozi mazito. Maana shetani ndivyo vyenye anapiganisha. Ukiona unatendea mtu kizuri, ukiona unatenda mambo mema, mtu anakugeuzia mkuki, hataweza kusalia kwamba huyu ndugu aliweza kunisaidia wakati wa magumu. Huyo usimuhesabu. Wewe umepanda ni kwa Mungu. Umepanda mbegu yako ni kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Lakini ni vizito, ni vigumu, ndugu mpendwa. Najua wengi tumeyapitia hayo, kuwasaidia wengine, maana ukiwasaidia hautaki hata entere kwao, lakini wanaona ni kwamba ulikuwa unataka entere kwao. Ndiyo maana uliweza kujiamulia na kujitoa kuwasaidia wala kuwatendea matendo mema. Lakini ikiwa kama ulimsaidia bila kuangalia entere wala kuangalia mafanikio, atanitangaza vizuri, lakini sio vizuri kwamba mtu amekutendea mema kisha umrudishie mabaya. Na neno la Mungu linakataa, halipendi, halikubali kwamba mtu akutendee mema wewe umrudishie mabaya. Neno la Mungu hakuna mahali linazungumza hivyo. Mungu anapenda mtu akikutendea mazuri na wewe uonyeshe kwamba kweli huyu ndugu amenitendea mema, sio umlipe mabaya. Si akutendee mema wewe umlipe mabaya. Hasha kabisa, hiyo sio vizuri kwa wana wa Mungu. Lakini neno ambalo linalisimamia heko ni hili, litusaidie ati kwamba Hezekia Mungu akamkumbuka wakati alikuwa kwenye taabu ya kupoteza maisha, ya magonjwa. Mungu akamkumbuka kwa sababu alimkumbusha Mungu kitu alichomfanyia Mungu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Amina, amina, amina. Akamkumbusha Mungu na Mungu akakumbuka. Na mara moja Mungu alipokumbuka, ati akamtuma, akamwendea tena yule nabii Isaya, akamwambia Isaya, we rudi kwa Hezekia, maana nimesikia maombi yake. Haleluya. Ngu nimesikia kulia kwake, ngu nimesikia kuomboleza kwake, ngu nimesikia kilio chake. Ati urudi tena kwa Hezekia umwambie ya kwamba yo, Mungu asifiwe, kwa sababu mahali adui wanatutakia tusitoke vitandani mwa magonjwa ambayo yametugandamiza, Mungu anaweza kurejesha habari ikawa nzuri, na waadui walitutakia kwamba wasikie habari mbaya zikitupata. Haleluya. Lakini kinachoumiza mpendwa, yo, ukimtendea mtu chema kisha kesho awe mtu wa kwanza wa kukutakia upatwe na maovu. Kinaumiza, lakini pamoja na Kristo tunazidi kusimama imara, tunazidi kusonga mbele. Yesu atusaidie, maana ni vigumu kustahimili mambo kama na hayo, lakini pamoja na Yesu Kristo aliyetutangulia katika matatizo hayo, akatuambia kwamba eti mtu akitaka kunifuata ajikane, na ndipo achukue msalaba wake na ndipo anifuate. Ati mahali yeye alipitisha mguu wake, eti kwamba ni sherti na sisi tupitishe mguu wetu hapo. Kumbuka Yesu aliwagawia watu 5,000, akawagawia mikate. Alipomaliza kuwagawia mikate kwa wingi wa watu hao, ati kwamba akawagawia mikate, na hapo hawakuweka idadi ya wanawake na watoto. Ati kwamba alipowagawia mikate wakafurahi, wakamfuata kwa sababu ya mikate na samaki alizowapatia. Lakini cha ajabu, walipokuja tena kumfuata, ati wakaonekana kwamba wanafuata Kwamba awapatie maneno yake, maneno ya Mungu, lakini ndani yao walikuwa wanataka mikate. Kuna mtu utamsaidia, anataka uendelee na kumsaidia, lakini ukifika wakati sasa wa mabaya kwako, ule mtu hata hesabu kwamba huyu ndugu aliweza kunitendea angalau hata siku moja mambo mema, atakutangaza mpaka na wewe umshangae. Lakini jipe moyo, atakutangaza, atakuanika, atakuignore, atakusumbua, yani atakunyanyasa, atakudharau, atakusema vibaya mpaka unasema hao nimekosea, siye huyu, ni yeye. Ni yeye. Lakini jipe moyo mpendo, Bwana atakulipa kwa wakati wake. Mungu atusaidie sana. Ati kwamba neno la Mungu limetuambia ya kwamba Hezekia wakati alimkumbusha Mungu, Mungu akamtuma tena nabii Isaya. Nabii Isaya akarudia kumwambia habari njema. Haleluya! Nampenda Yesu. Ati akampatia neno ambalo ni la faraja. Mahali alikuwa alishaugua na kuvunjika moyo, Mungu akapitia tena kwa yule yule nabii Isaya akamletea Hezekia habari njema ya kwamba Mungu amemuongezea miaka 15 ya maisha. Ndugu, nasikia habari hii ya kumkumbusha Mungu jambo jema ambalo umetenda, kwamba linakuwaga na nguvu, linafanyaga Mungu aumbe tena kitu upya, anzulule kitu tena upya. Jitahidi. Hayo marumbano uko nayapitia mpendwa, ni shetani anataka kwamba uonekane kwamba wewe uvunjike moyo. Ya kwamba kama huyo alinipiga vita na niliwahi kutenda mema, na wengine sitawatendea. No, wewe tenda mema, utalipwa na Mungu kwa wakati wake. Ati wakati wa magumu, wakati wa taabu yako, ati Bwana atakuja akukumbuke, atakuokoa na atakuepusha na misiba ambayo adui zako wamekulengea na kukupangia. Mungu ashukuriwe sana. Amina, amina wapendwa. Mungu ni mwema. Mungu hadhihakiwi. Mungu si mwanadamu ili asahau kazi ambayo umemtendea. Na hao hao watu ndio wanakuja wanaangalia kwa roho ya unafiki, eti wanakuja kukuangalia. Yo, acha turudilie kwa huu mstari. Huu mstari wa 6 umezungumza, na mmoja wao akija kunitazama asema uongo, moyo wake hujikusanyia maovu, naye atokapo nje huyanena. Haleluya! Unasikia watu kama na hao hawakuanza leo tu, walikuwa na hapo kale. Ati hao watu huwa wanakuwa na mastrategia ya kukukaribia ili wakutoe neno la kwenda kujiundia huko nje, akuchukilishe na watu, yani achore uongo ambao unataka kufanana na ukweli, ili akuchafue, ili akugandamize, ili chuki yake iendelee na aiendeleshe kwa wengine. Bwana tusaidie sana. Eti wanajifanya kuja kukutazama katika hali ya ugumu wako ambao uko napitia ndani situation ngumu. Wanakuaga wana pretend watu kama na hao, eti tuende tumtembelee ndugu yetu mpendwa katika Kristo, lakini ndani yao wamejawa na uchungu, wamejawa na fitina, wamejawa na kila aina yote ya machafuko. Bwana tusaidie sana. Sasa wewe kwa kutokuwatambua unaanza kuwaaminia na kuanza kujigaragaza mbele zao na kuanza kuongea kama vile kana kwamba wanaweza kuleta mchango wa msaada kwako. Na kumbe yeye haiko kwa ile dili. Dili yake ni kutaka sasa kugandamiza ufililie hapo. Yaani uishililie hapo hapo. Yaani yeye apaze sauti ya maovu yako, ya mabaya yako. Lakini hana muda wa kutangaza mazuri yako. Huwa watu kama na hao wanakuwa na strategia ya kutumia, yani ya kufanya tu, atumie tu jina lako kwa kutangaza uovu na mabaya. Watu kama na hao wanasumbua kwa ulimwengu huu. Na tena cha ajabu wamo kanisani.
Anakutembelea, akija kukutazama asema uongo. Anabadili vyenye aliona, anasema mengine. Tujilinde na kujiepusha na watu kama na hao, maana wanatutakia tuache wokovu. Watu kama na hao mimi huwa siwapendi. Na kama vile Biblia inasema seme kuliko mguu wako ukuingize jehanamu, ni afadhali ukate mguu kama na huo mguu ukate, ni afadhali uingie kwenye ufalme wa Mungu ukiwa na mguu mmoja. Mimi huwa nafananisha neno hili na huwa naliweka pamoja, sio kulifananisha, maana ni la ukweli, ni neno la Mungu. Huwa naliweka hili neno pamoja na hili lingine ambalo linasema seme kuliko huyu mtu ambaye anakuja kukutazama aseme uongo na moyo wake hujikusanyia maovu, naye akitoka kule nje aanze kujikusanyia maneno, aanze kujikusanyia na kuyanena maneno ya kufanya watu wakuchukie. Ni afadhali yule mtu nikaachana naye. Ni afadhali yule mtu kwa sababu atakuwa iko naleta kero kwangu, kwa sababu yule mtu atakuwa iko naniumiza zaidi, kwa sababu yule mtu atakuwa iko nataka kukupe relation yangu na Mungu, kuleta yani kuleta hali ya kusikia maumivu moyoni na kutaka kumkaribia Mungu vilivyo. Maana utakuwa na hasira naye, au aidha utakuwa na kinyongo naye, aidha utaenda kusema maneno mabaya na yeye, kwa sababu watu kama na hao hawataki waambie ukweli. Wanataka uonekane mpumbavu mpumbavu tu mbele yao. Yaani kunyanyasa, kufanya gisa napenda. Uendelee na kuumia, aendelee na kukuumiza na katika hali ya unafiki ana pretend. Kumbe watu kama na hao jitenge nao, jilinde nao. Mungu atusaidie sana. Asije akakukosesha lango la mbingu, asije akakukosesha kumtumikia Mungu vilivyo, asikupunguzie mwendo katika safari. Ni afadhali nikajitenga na yule mtu, kwa sababu ikiwa kama Biblia inasema jicho lako kuliko likuingize jehanamu uling'owe, ni afadhali uingie kwenye ufalme wa Mungu na jicho moja. Wapendwa kama na hao, wandugu kama na hao, watu kama na hao, ni kujilinda nao, maana ni vyombo tayari vya shetani. Ni vyombo ambavyo shetani huwa anapitia, anatumia ili kwamba wakusababishie maovu, wakusababishie kutokumtafuta Mungu vilivyo, wakupotezeshe mwelekezo, wakupotezeshe mawasiliano yako na Mungu, yani wakupotezeshe tu muda kwa bure. Yaani ubaki tu uko na muwaza yeye kuliko kuwaza ufalme wa Mungu. Utafaidika nini kuambatana na watu kama na hao kisha waje kukukosesha njia ya Mungu? Mungu atusaidie sana. Hao watu tuwatambue na Mungu atupatie namna ya kuwahepa, namna kabisa ya kuwakwepa watu kama na hao, maana lengo lao ni kutaka tuangamie. Lakini ninachofurahia, neno la Mungu limeniambia ya kwamba ati kwamba yule ambaye Mungu alishamkabidhi, yule Mungu, mtu ambaye Yesu alishamkabidhi mkononi mwa Baba Mungu, hakuna yeyote awezaye kumpokonya na kumuondoa mikononi mwa Baba Mungu. Hata wanaweza kufanya namna gani, hawatakubandua katika kiganja cha Mungu. Hawatakuondoa katika mkono wa Mungu na amekwisha kukuchora katika kiganja chake. Bwana tusaidie sana, lakini tujilinde na ile chachu ya Mafarisayo. Mimi huwa unawaita watu kama na hao ni Mafarisayo, maana wanaosha vikombe nje lakini ndani ni vichafu. Wanajawa na sumu ndani lakini nje wana pretend kama Wakristo. Mungu atusaidie tujue watu kama na hao. Mungu atusaidie tujue kujilinda na kujiepusha na watu kama na hao, maana wanataka kutuingizia giza. Eti kwamba wanapokuja kunitazama wasema uongo. Anakuja kukutazama, pole ndugu na matatizo, pole kabisa na yaliyokukuta, pole. Kumbe anakuja kufanya hayo ni kama vile upelelezi, ili akafikishe habari ya uongo mahali amejikusudia yeye kufikisha. Huyo mara moja ni chombo cha shetani. Lakini usiogope, Mungu yuko pale kwa ajili ya kutupigania.
Na watu kama na hao huwa wanapata watu wa kuwasapoti. Huwa wanakuwa na maneno, manake utafikiri wameyapanga wakayasomea miaka mingapi. Watu kama na hao wanajua kuchora uongo, wanajua kuchora maneno mazuri mazuri, wanapata mashabiki. Maana kazi za mashabiki ni wanacheza kabumbu mbali, wanacheza mpira kwa nchi nyingine, yeye hayuko, hawamjui hata wale wajueri, lakini shabiki anashabikia mpaka analala na njaa. Na mwenye alicheza akipata kikombe kule kwenye alichezea, akipata ile kupe, yeye mwenye alikuwa anashabikia hawamjui, hata na jina lake hawalijui, na fesi na sura yake hawaijui. Hata kama wataingiza milioni ngapi kwa ile kabumbu yao walicheza, yeye ule shabiki hatapata hata senti moja. Hiyo ndiyo huzuni ya mashabiki. Lakini watu kama na hao, wapelelezi kama na hao, huwa wanapata mashabiki wengi sana, huwa wanapata wasapoti wengi sana wa kuwasapotia. Tumtangaze fulani, yani tumshushe chini, tuoneshe kwamba hana roho wa Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anatujua. Anatujua. Pata muda mzuri wa kumwendea Mungu katika magumu na matatizo yako. Muulize Mungu, je, unanijua? Bwana, uko pamoja nami? Uko kwa upande wangu? Hata uko napitia magumu mangapi, ndugu yangu, muulize Mungu. Na jibu ambalo Mungu atakupatia, hilo ndilo uendee. Usiendee kwa majibu ya watu. Huyu alishakapoteza imani, huyu alishakapotea katika wokovu. Usiendee maneno yao. Endea neno ambalo limetoka kinywani mwa Mungu. Watu wana maneno, lakini Mungu analo neno ambalo liko juu ya maneno. Haleluya. Bwana tubariki sana. Ukijua ya kwamba Yesu Kristo ambaye alitutangulia katika hii kazi, ambaye alituita katika hii kazi, alipitia naye mapito kama na haya. Ni yeye ndo alikuwa yani mfunguaji wa haya magumu ambayo tuko tunayapitia. Aliyapitia yeye kabla ya sisi kuyapitia. Yesu alitembea, alifanya miracle yani ambayo hatujawahi kuifanya. Yesu alitenda makuu makuu mno, mengi mno. Lakini cha ajabu walimuita kwamba anatumikisha pepo ya Beelzebulu. Anatumia pepo ya Beelzebuli. Imagine mtu mwenye anaokoa wenye dhambi, anafufua wafu, anaponya wagonjwa, magonjwa ya kila namna, lakini wanamuita kwamba yeye ni mwana wa kahaba, kwamba yeye hana kitu cha kuongea, amezaliwa na Yusufu na Mariamu, wanaona hakuna kitu anaweza. Watu wana maneno, lakini Mungu ana neno. Haikumsababishia Yesu kutokutimiza misio yenyewe ilimleta. Kumbe na wewe hata huko unapitia magumu gani, isikusababishe wewe kutokutimiza misio ya Mungu. Waza kwanza, Yesu ni mwana wa Mungu, aliponya wagonjwa, akafufua wafu, lakini wakasema afe na asulubiwe, na wengine wakathubutu kusema yani eti na mizigo yote na zambi yani zambi hiyo lawama wakaijitwika wao na watoto wao, wakakubali kujitwika huo mzigo, na walishaona kwa macho yao ameponya, amefufua hata wafu, mufu ambaye amezikwa baada ya siku 4, Lazaro akamfufua baada ya siku 4. Kwa macho yao waliyaona, lakini wakathubutu kusema afe asulubiwe, eti amekuja kutuharibia, sijui ni mamila zao, sijui ni mavyeo vyao, sijui anakuja kuwanyang'anya watu wao ili wasiwaamini, waende kumwamini yeye. Mungu atusaidie wapendwa.
Mungu atusaidie na Mungu atutie nguvu. Watu kama na hao wangali mpaka kwa ulimwengu wa sasa. Tena hao ndio sasa wanapata na maviti, wanapata na wakuwashigikira, wanapata na watu wa kuwahimiza. Mtu anaweza kusema mambo ya uongo, anapata masapota hata watano wa 10. Mwenye anasema ukweli, wanamuona kwamba yeye ndiye amesema vibaya. Lakini waza, ikiwa kama Yesu mwenyewe alifanya hiyo miracle yote, Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi 12, mmoja ndio akakuya kutoka akamsaliti, na alikuwa kwenye kundi. Ule mwenyewe anakujua, mwenyewe anakukaribia, mwenyewe unasaidia, mwenyewe unatumika naye kazi ya Mungu, anaweza kukusaliti. Ulimwambia neno la Mungu, ukamshauria mashauri ya kimungu, atakusaliti. Mlikula naye chakula chako, atakusaliti, akuchukulishe na watu. Waza sasa, Yesu anatembea na hao wanafunzi, anafanya miracle mbele ya hao wanafunzi, lakini waza sasa, wakati anakwenda kusulibiwa, anajikuta iko mwenyewe. Cha ajabu ambacho kinachonishangaza na kinanitia moyo katika mazingira tunayoyapitia ndani kila siku kwa hii dunia, ndugu mpendwa, na wewe nikutie moyo. Angalia sasa Yesu ambaye alienda na wanafunzi hao wote, lakini wakati wa kuzikwa kwake alikuya kuzikwa na watu wawili tu. Wawili tu ndio walimzika Yesu. Ni huyu Yusufu na Nikodemo. Yusufu na Nikodemo ndio walimzika Yesu. Imagine sasa kama alizikwa na watu wawili kwa ile miracle yote alifanya Yesu, unaona ni jambo jepesi. Acha kutembea na watu ambao watakusababishia kutokuingia kwenye lango lililo jembamba. Ni afadhali ukajitenga nao, ni afadhali ukawahepa, umtafute Mungu ambaye hatakukwepa, ambaye hatakupoteza, ambaye hatakutakia mabaya ufie kwenye kitanda chako cha magonjwa. Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu linazungumuza likisema eti kwamba alikula chakula chako mtu kama na huyo. Uliwahi kumsaidia mtu kama na huyo ambaye yuko na kuchimbia shimo, ambaye yuko na kutakia kwamba usitoke katika matatizo ambayo yanakukabili? Huyo mtu huyo, si unaona kama ni hatari? Ni hatari kwa huu ulimwengu. Naye akitoka kule nje sasa kwa watu ambao kwa mashabiki wake, anamwanga habari ambayo sio ya kweli, anazungumuza, anapitisha na kipimo ili apendwe, ili aonekane kwamba yeye ni mjanja, ni mjasiri, ili wengine wazidi na kuendelea kukuwazia mabaya. Ndilo lengo lake mtu kama na huyu. Mfano, kuna mtu ambaye aliweza kutendea mwenzake wema. Wakati alipomtendea wema huyo ndugu akajikuta amejisikia kutenda wema kwa mtu fulani. Huyo mtu alikuwa ni mtu ambaye aliaminika katika kanisa. Kama hivi haya makanisa yetu ya kiroho, hatuyasemi mubaya, na sio wote wanakuwa na tabia kama na hizo, lakini wamoja wao huwa wanakuwa na tabia kama na hizo zisizopendeza. Huyo mtu akaeleza kwamba alipoambia huyo ndugu ambaye walichangia naye neno la Mungu, akamwamini kama vile muongozi wa kanisa au mwenye heshima wala muamini wa kanisani. Akamwamini kabisa kama ndugu ambaye wanachangia safari. Akamwambia alikuwa na ndugu yake wa kimwili huyo ambaye alitueleza hiyo habari. Alikuwa na ndugu yake wa kimwili, alafu akakuja kuhesabu ule ndugu wa kiroho akampa uaminifu. Na sio vibaya, mimi siwezi kumlaumu huyo.
Hakufanya vibaya. Alipomwamini yule ndugu wa kanisani, akamuuliza, sasa ndugu yangu wa kimwili, ninajua mnaishi naye pamoja, ingawa mimi ni siko pamoja naye kwa sasa. We unaweza kunipatilia naye namba ya simu tuongee? Yule ndugu wa kanisa akamwambia, naona kama vile tabia ya ndugu yako wa kimwili sio nzuri na watu huwa hawamshuhudii vizuri. Nasikia mpendwa, mambo ambayo yanavunja moyo katika makanisa na katika Wakristo wa moja wa moja. Akamwambia hivi, huyo ndugu yako mimi najua kweli ni ndugu yako kimwili, wa mjamaa kabisa wa ndani, lakini tabia zake wako wanasema kwamba sio nzuri kwa leo. Ule ndugu akamwamini mwenzake wa kanisani, basi akasema okay. Ule ndugu wa kanisani akamwambia kama utamsaidia, yuko kwenye maisha magumu kweli kabisa. Yule ndugu akasema nikampendea hicho kitu, akaniambia kwamba huyu ndugu yako wa kimwili ana maisha magumu, yuko anateseka. Sasa hivi uko na kapato kadogo, unaweza kumpatia hata kadogo tu, ukamjulia hali kwa kipato, ukampatia kadogo ili aweze kusaidika, kweli yuko katika situation ngumu ya kimaisha. Lakini namba zako za simu simpe. Ni kama vile akampa ushauri amsiongee naye sikio kwa sikio, wala usimpatie nimero. Alafu ule ndugu akamwamini ule ndugu yake wa kanisani. So unaona ule mtu alifanya vizuri. So unaona ule mtu alimuonyesha ule ndugu kwamba anamwamini kuliko ndugu yake wa mwili, sio wa jamaa la mbali, ni wa karibu kabisa. Basi akamwambia ndo hivyo, ufate hiyo utaratibu ambaye ninakupatia. Unaweza kunipatia mimi hiyo kama ni kakado kadogo, ni mimi ninaweza kumfikishia hiyo kado ili imsaidie, maana yuko kwenye hali mbaya. Unasikia sasa watu kama na wale namna wanavyo pretend. Alafu ule ndugu akamsikiliza ule ndugu yake wa kiroho wa kanisani. Akampatia kapato kadogo, akamwambia unifikishie basi kwa huyo ndugu, kwa sababu mimi sikupata ile fursa, samahani, sikupata hiyo fursa ya kuongea naye, na wewe ndio mnaongea naye mnakaribiana, basi nifikishie tu basi, mimi naridhika kwa sababu umekwisha kunisinyale kwamba hali yake sio nzuri tena, acha basi niviachie hapo, lakini wewe msaidie, mpatie hiyo zawadi ndogo. Yule ndugu wa kanisani akampelekea ule ndugu yake wa kanisani kwa ule ndugu yake sasa ya ule mtu wa jamaa, akampelekea ile zawadi ndogo, akaimkabidhi, akaimpatia. Lakini akarudi tena akamwambia ule ndugu yake wa kanisani kabisa, hawa watu hawako na tabia nzuri, hawana matendo mazuri. Yaani ni kama vile ndugu yako wa kiroho anaweza kukuepusha na mtu ambaye anaweza kukuingizia giza. Yule ndugu akamshukuru ndugu yake wa kanisani. Hakutazama seme kwa sababu gani anaweza kunikataza ndugu yangu wa kimwili. Hapana, akamfurahia na akamshukuru ule ndugu yake wa kanisani. Baada ya hapo, ule ndugu wa kanisani alichokifanya sasa ndo sasa kinaumiza, yani kinaharibu. Na kama utakuwa yani una imani ndogo, una imani ile ya kushikilia dini, unaweza kutoka na mwa ile dini. Una imani ya kushikilia wahudumu, unaweza kuachana na wahudumu, kaona wahudumu wote wanaomhudumia Mungu ni wanafiki, ni wajanja, ni waongo, ni wapagani. Hapana. Wako hao watu wa kategori za hivyo, na kuna wengine wanamwamini Mungu kwa roho na kweli. Hilo lakini huwa linavunja wengine mioyo na kuwasababishia wengine kurudi nyuma na kuacha wokovu. Na huku Biblia inasema aseme eti kwamba yule ambaye atamwangusha yule mdogo mmoja wao wa wale wadogo, ni afadhali akafungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na katupwe baharini. Kumbe Mungu atusaidie tuwe tunaepuka hayo. Unajua kiasi gani yule ndugu alivunjika moyo? Aliongea kwamba alivunjika moyo kiasi cha kutaka kuona kama vile watumishi wote ni hivyo walivyo. Lakini akaja kufarijiwa na Mungu kwamba hapana, huyu hivi na huyu hivi. Hata rafiki wakosa tutaamini tu. Yule ndugu wa kanisani alipokutanana sasa na yule ndugu mwenzake wa kanisani, baada sasa ya kumuona kwamba huyu ndugu kabisa ananiaminia mimi kama Mkristo mwenzake, Kuleana ni vizuri kiroho, kiimani. Kuleana ni vizuri kuliko kumwangana chini. Alafu yule ndugu wa kanisani sijui nitaongea kama ni kumshawishi, sijui. Ninaweza kuongea kama ni kumshawishi, alitaka kumshawishi, sijui kama ni kumshawishi. Kama nimesema Kiswahili kibaya, Mungu anisamee. Ule ndugu wa kanisani aliyemwambia, nitumie basi neno hilo, aliyemwambia kwamba achana na huyu ndugu yako alishakuwa na matendo mabaya. Basi alipokutanana na yule ndugu mwenzake wa kanisani, wakakutanana sehemu moja. Walipokutanana sehemu moja, matokeo sasa yalitokea ni nini? Kwa ufupi nieleze. Alikuja kusema huyo ndugu ya kwamba walipokutanana na yule wa kanisani, eti akapita na kamata hizi telefoni jamani, ziko zinasababisha vifo kiroho, vinasababisha vifo kimwili pia. Kuko mtu taambia habari ya telefoni anapita na zimia pale, wala anapita na kufa. Na kuko mtu taambia kwa hizi matelefoni unamfanyia kituko, anafika na kinai wa Kristo wote juu ya we mtu umoja. Anafika naona kama vile yani wahudumu wanaomhudumia Kristo wote wameharibika, na hawajaharibiwa wote. Yule ndugu wa kanisani alipofika kwenye ndugu mwenzake wa kanisani, akachukua telefoni, akaongea, akaweka kwenye sauti kubwa, akaweka kwenye video. Mara moja akaanza kuongea na mtu mwingine, sijui huyo mtu mwingine kama hajui Kristo, kama anamjua mimi sijui. Kwa ufupi alivyotueleza, akafika naongea, ati wewe ambaye uko kule mbali unamjua fulani, na yule mtu wa kanisani, yule ndugu yake wa kanisani aliyesaidia vile yuko pale. Akafika namuonyesha sura yake kwenye phone, kwenye video. Mwenzake hajamuomba ruhusa. Ndio maana wazungu wanakuwa na taratibu zao kutuzidi sisi. Mtu anaweza kuongea kwa kamera, hajakuomba ruhusa, hajakuuliza ndugu taongea. Yaani anapita na kuonyesha kwa kamera na hauko tayari, haukukuwa unajua, haujui mwenyewe anaongea naye. Akafika na washa ile kamera akaanza kuongea, pap, mara moja akapita na weka kwa kamera akaanza kumuonyesha mwenyewe anaongea. Asema unamuona huyu, unamuona huyu. Mwenzake anaanza kuficha ficha uso sasa. Aseme jamani, niliona ni hatari ya watumishi wa Mungu wa moja, sio wote. Eti nilianza kuficha uso, niko na ufunika uso. Nasema ni nini hii unanifanyia? Ati akaanza kumwambia unajua sasa huyu ndio mtu fulani, ndugu yake ya ule ndugu ambaye alikuwa ananitaja hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akaanza kumuonyesha kamera. Akaanza kumuonyesha yule Mkristo mwenzake aliyemwamini, akaanza kumuonyesha kwenye kamera. Yaani ni kama vile anamshtaki kwa yule mwingine mtu wake mwenyewe kunaongea naye, anamshtaki, anamubonyeza, anamshusha chini, yani anamsabote mbele ya yule mtu mwingine. Which sober, yani ni vitu vibaya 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 sana. Havikutakiwa kwetu sisi wana wa Mungu. Hata kama maendeleo yanakuja ya foni, lakini pamoja na mafoni na maendeleo, sisi wana wa Mungu tuenende na utaratibu. Sio tupite tunasirimuka tunakuwa kama vile hatujawahi kumsikia Kristo, hatujawahi kufundishwa mafundisho ya Kikristo. Hata kama tunaweza kuwa na kipato cha kupita kipato cha wengine, usimdharau ndugu yako kiasi kile. Usimdhihaki ndugu yako ambaye mnachangia safari pamoja namna hiyo. Akamweka kwenye kamera akaanza kuongea maneno, ninaweza kusema ni maneno ya usutwa. Ninaweza kusema hayo yalikuwa ni maneno ya kumshusha yule ndugu yake chini kabisa na kumdharau na kumdharaulisha na kumuonyesha kwamba yeye hata kama alimwamini anataka kumsomesha sasa, amuonyeshe kama yeye ni nani. Sikia hizo dharau. Akaanza kuongea maneno ya upuuzi. Eti angalia huyu ndugu ndo sasa ule tulikuwa. Jamani, dunia inafika pabaya, lakini tujilinde na watu kama na hao. Maana watu kama na hao ni kama mafarisayo ambao wanakuundia maneno huko pembeni, lakini wakimaliza kuunda maneno wanakuja kucheka na weye, kumbe wanataka maneno ili kwamba wakuchukilishe na watu kama hivi. Hili neno linatuambia eti wakifika nje huyanena wote wanichukie. Yule ndugu alivunjika moyo kiasi kimoja kikubwa sana, lakini wengine wakamshauri, ndo vile wanadamu walivyo, We muamini Mungu, mfuate Yesu, hakufuata wa nani, kama ni wa sijui wapakaliwa mafuta, sijui wa nani. Hukuamini kwa ajili ya wahudumu Kristo, wa kuhudumia kanisani, ulimfuata Kristo. Sasa yule ndugu angekuwa angali mchanga katika imani, unaona nani angekuwa amemangusha? Ni yule mwenzake wa kanisani. Ndio maana kuaminia mwanadamu, acha kuaminia mwanadamu, aminia Mungu. Zaidi zaidi aminia Mungu, ndiye mwaminifu. Ati kwamba msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisogo chake. Ule ambaye uliwaza ni msiri wako, ule ambaye mlikula, kwa lugha ya mama wanasema nguye mukalia hiholo ne hidutu na yehe. Ule ule ambaye mlichangia maneno ambayo ya kujengana moyo na kufarijiana, huyo huyo ndiye shetani atapitia ili kwamba uumie zaidi kuliko. Eti ingelikuwa mwingine ningevumilia. Lakini na wewe ndugu uliye karibu nami, ambaye haukukua mbali nami, Mungu atusaidie wapendwa. Ni vingi ambavyo tunapitia katika hii safari ya kwenda mbinguni, lakini visikuvunje moyo, visikukatishe tamaa. Huyo ndugu alizidi kuongea vibaya, lakini hayo yanakupatia funzo la kujua kwamba jua sasa kutembea na wanadamu, jua sasa kuwapatia wanadamu uaminifu mdogo, lakini wa kumpatia uaminifu mkubwa ni Mungu. Bwana tusaidie sana. Kama alikuwa msiri wako ukamtumainia akakutendea jambo kama na hilo ambalo huyo ndugu aliweza kutendea ndugu mwenzake wa kanisani, wewe mpendwa ambaye uko unanisikia, unaweza kujishika namna gani? Si unaona utavunjika moyo zaidi. Si unaona uhesabu wote kama ni njia moja utawaweka. Lakini usiache msalaba, usiache kumtumainia Kristo, usiache kuwa mwaminifu mbele za Mungu, na hilo likupatie kujua kwamba watu wanabadilika. Watu siwapatie tumaini, usiwatumainie sana, usiwaamini watu. Hilo ndilo linatupatia kutokuwaamini watu sana. Mtu mwingine akatupatia habari iliyompata, akamsaidia ndugu yake. Alipomsaidia ndugu yake, ati kwamba alikuwa katika hali ya ugumu. Wakati sasa naye alipatwa kama sijui na shida gani, akasema wakati fulani ukatokea yule ndugu aliyemsaidia akamsaidia hata kumwombea, alimsaidia kimaombi, sio kujitapa kwamba alimsaidia kimaombi wala kimashauri wala kiimani, lakini mema huwa yanasemwa kama vile mabaya yanasemwa. Akasema ya kwamba huyo ndugu alikuwa ni wa kanisani. Baada ya kutendeana mema, alikuja kumuita yule mwenza, alikuja kumuona yule mwenzake kama vile akampa kisogo, akamwona kama yule mwenzake ni mshenzi, ni mjinga. Ndiyo malipo aliyomlipa. Lakini sisi wana wa Mungu tuwe tunajadiliana mambo ya ukweli. Je, mwenzako akikutendea mema, ni wewe umlipe vibaya? Kisha unajikausha kabisa. Unajikausha kama vile dagaa, kwamba uko right, kwamba uko njia nzuri kweli. Hiyo sio sahihi. Sio vema, mwana wa Mungu. Kama ndugu yako atakuwa amekutendea jema, akakuonyesha uaminifu, anakuita dada katika Kristo, kaka katika Kristo, kwa nini usimuone kule kukuaminia ambako amekuaminia? Na wewe kwa nini usimrudishie uaminifu? Kwa nini na wewe usimrudishie mema kama alivyokutendea mema ndugu yako? Kwa nini wewe kumchimbia mashimo? Kwa nini wewe kumdharau na kumpuzia na kumshusha chini? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Hilo na wewe linaweza kukosesha mlango wa mbingu, kwa sababu uko navunja mioyo mingi huko nje, kwa sababu uko napoteza kondoo nyingi za Mungu, na Mungu hawezi kufurahia jambo kama na lile. Kumbe Mungu atusaidie. Mungu atusaidie, kwa sababu hii inapoteza uaminifu kwa watu. Hii inafanya wengine wapoteze uaminifu kwa wengine watu. Hii inapoteza watu wengine kutokuwa na wanasiri.
Aseme huyu nilimuona kama mnasiri wangu, lakini anaanza kunitangaza. Huyu nilimuona kama vile huyu ndiye nilimtumaini. Anaanza kupoteza tumaini kwa watu wote. Lakini chanzo ni wewe. Sio vizuri wewe mwana wa Mungu. Lakini wewe Bwana unifadhili, uniinue nipate kuwalipa. Sikia sasa maombi ambayo mtu kama na huyu ambaye ametendewa jeuri kama na hiyo, huwa anakuwa na maombi mazito mtu kama na huyu. Eti lakini wewe Bwana unifadhili, uniinue nipate kuwalipa. Bwana tusaidie sana. Unajua sasa huyu mtu Mungu akimpatia fursa ya kukulipa, atarevenge namna gani? Atarevenge namna gani mpendo? Mtu kama na huyu ambaye umempotezea tumaini kwako, umempotezea unasiri kwako, umempotezea uaminifu kwako, mtu kama na huyu Mungu akimuinua, unajua Mungu ampatie fursa ya kukulipa. Mungu atusaidie sana. Mtu kama na huyo atakutazama vibaya. Mtu kama na huyo hata umwambie ukweli sasa, ukweli chambo cha wachewa sema ukweli weni weni, ukweli kabisa wenye kushikika, hawezi kukuamini, maana umekwisha kupoteza mstari wa mbele aliyokupatia mwanzo. Kumbe Mungu atusaidie tusipotezee watu kitumaini kwetu, tusipotezee watu unasiri kwetu. Mungu atusamee na atusaidie ili kwamba wanaotutumainia, wanaotutegemea kwamba tunaweza kuwa msaada kwao, kimashauri, kimahusia, kama vile kuaminiana. Mungu atusaidie tuwe tunachunga ile uaminifu kwa wapendwa ambao tunatembea nao katika hii safari ya kwenda mbinguni, ili wasije wakainuliwa na Mungu wakatulipa vibaya. Mungu atusaidie sana. Kwa neno hili nimejua ya kuwa wapendezwa nami, kwa kuwa adui yangu hasimangi kwa kunishinda. Usijue kama utamsimanga huyo ndugu yako, usijue kama utamshusha chini na kumdharau na kumshusha chini na kumsimanga kwamba Mungu atakuachilia umshinde. Hasha kabisa. Kwa jina la Yesu kabisa na kushuhudia na ninakutangazia, hautamshinda na hayo masimango yako. Ikiwa amekutendea mema, hasha, usiwazie hayo masimango huko na msimanga kwamba utakuja kumshinda. Mungu atamuinua siku moja, Mungu atamkumbuka siku moja, Mungu atamsaidia siku moja, na yeye ndiye atakushinda. Mungu atusaidie sana. Mungu amesema tumwachie visasi, maana hakuturuhusu tulipe kisasi, lakini tumwachie kisasi. Ila hatutaki Mungu alipe visasi kwa hayo ambayo tunayotendeana. Lakini Mungu alete mioyo ya toba ndani yetu, alete mioyo ya kujuta ndani yetu. Mungu atuletee roho za kutubu ili kwamba tuwarudishe wale ambao tumewapotezeshea ile kitumaini kwetu. Mungu atupatie roho za kutubu vilivyo ili tuwalete, tuwarejeshe wale ambao tumewapotezeshea ile uaminifu. Mtu amekufungulia siri yake, amekwambia hivi na hivi na hivi hivi, wewe unaenda kumtangaza, unazidisha. Mtu aliona unakuja kumtizama akawazia ni kwa wema, kumbe unakuja kwa kuwasha moto. Mungu atusaidie wapendwa, tusiwe katika hali kama na hiyo. Mwimbaji akaimba, basi nisigombe na wenzangu, na pamoja tutashangilia. Tusigombe na wenzangu na pamoja tutashangilia. Bwana tusaidie tusigombane. Mungu atusaidie. Haya ni magombezi wa Kristo tuko tunaingia ndani. Haya ni magombezi watumishi wa Mungu tuko tunaingia ndani. Tuko tunapigana wenyewe. Na ujiswali ndani yako, Na utapata jibu wewe peke yako. Swala wawili wakiwa wanapigana, hao swala wakaanza kupigana wenyewe wawili, simba kitokea pale ataacha kuwararua? Jibu ni atawararua mara moja, wala haitampatia shida kuwararua. Yaani itakuwa ni easy, itakuwa kama vile vyepesi ule simba kuwararua na kuwala na kuwakula kabisa vizuri bila kutumia gharama yoyote. Na sisi wa Kristo tukipotezeana uaminifu kama hivi huyu ndugu walivyofanyiana watu wa kanisani wenyewe kwa wenyewe. Unajua adui mwenyewe iko natulenga, iko natutafuta usiku na mchana. Mko mnagombana namna hiyo. Akiwakutana mko mwa ile hali atawararua. Lakini Yesu atusaidie ili adui asipate mlango wa kuturarua. Mujina la Yesu Kristo. Bwana tusaidie sana. Neno linaendelea na kutuambia mstari ambao tena umenijenga na kunihimiza, ukuhimize na wewe mtu wa Mungu ambaye uko unanisikia. Ati kwamba kwa neno hili nimejua Mungu anapendezwa nami. Nami katika ukamilifu wangu umenitegemeza. Hata kama unamshusha chini, hata kama uko na mdharau, hata kama unamuinulia kisigino chako, hata kama uko namuinulia shari, Mungu wake atamtegemeza, kwa sababu yeye Mungu ni wa haki na kweli, kwa sababu yeye Mungu sio wa kubagua, kwa sababu yeye Mungu huwa haoneani kama tunavyooneana. Mungu anatenda kama Mungu wa haki na kweli. Mungu hana ubaguzi wa kabila na rangi na sura. Mungu hana ubaguzi, huyu hana cheo, huyu ana cheo. Mungu hana ubaguzi wowote ule. Mungu ni Mungu, anasimama kwa ukweli kama alivyo mkweli. Kama alivyosimama kwa kumtetea Hezekia, ndivyo atamtetea na huyu mtu ambaye uko namuona kama vile ni kichaa mbele yako. Wewe unajiona ni mwenye akili sana, ni mwenye ustaarabu, lakini iko siku Mungu atakuja kumuinua, ingawa anapitia magumu mengi, ingawa anapitia magumu, ingawa anapitia masumbufu, lakini Mungu atamtegemeza. Mungu atamtegemeza. Kumbe Mungu atakapomtegemeza wewe utakuja kuaibika. Kumbe nisikutakie kuaibika, lakini nikutakie nini? Jipatanishe na Mungu. Rudisha ile uaminifu ambayo ulijipotezea wewe mwenyewe kwa ndugu yako, na Mungu atakusaidia, na Mungu atatusaidia sisi wote. Lakini kujikausha kwako, kujikausha sio kwema, sio kuzuri. Unazidi kuleta hasira na makali ya Mungu kuinuka. Mungu atusaidie sana. Umeniweka mbele za uso wako milele. Baada ya Mungu kumtegemeza yule mtu ambaye mulishusha, aseme eti kwamba Mungu amemweka mbele za uso wake milele. Atakuja kumtukuza Mungu huyu mtu, na atasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli tangu milele hata milele. Amina na amina. Na itakuwa hivyo, amina, na itakuwa amina. Atamtukuza Mungu, ingawa ulimuona kwa hali nyingine, ingawa ulimchukua kwa hali nyingine, ingawa ulimdharau kwa aina yoyote ile ambayo wewe mwenyewe unajua, lakini Mungu atakuja kumuinua, naye atamtukuza Mungu na itakuwa amina. Mungu atusaidie sana kwa neno hili, na Mungu atusaidie wapendwa, tujue kujengana mioyo, tujue kuhimizana, tusiangushane katika hii safari. Kama ndugu yako amekumbwa na tatizo, kwa nini umtangaze? Kwa nini umchukilishe na watu wote? Kwa nini umzungumze vibaya? Wakati moja Mungu aliwahi kunipatia maono. Hili ninaliweka kwa hii maana ninaona kama vile linaendana na hili. Mungu aliwahi kunipatia maono fulani wakati moja, akaniambia ati kwamba angalia, ninakuja kukuambia uniambilie watu wangu. Uniambilie watu wangu eti kwamba wajifunze sana kwa ajili ya mtu aitwaye jeshi.
Askari. Sasa sikuelewa Mungu anataka kuniambia namna gani kwa ajili ya askari, kwa sababu mimi sijawahi kwenda kwenye siasa. Kwa akili za kibinadamu nikawaza hivyo, lakini akaja akaniambia vizuri, akanielewesha. Maana Mungu hawezi kufurahia tuache kwenye ubumbuazi. Hawezi kutuambia kitu kisha aone kama kinatushinda kapasite zetu kisha atutushe nacho. Mungu huwa anatupatia mambo, ndio anaweza kutupatia kwa fumbo, lakini atatupatia na ufafanuzi akiona hatuelewi. Ndipo Roho wa Mungu akanifasiria yale mambo, akaniambia, nikasikia kabisa naambiwa wazi wazi, eti angalia, nimekuja kukuambia na kukuonyesha hali ya askari. Nataka ujue hali ya askari. Nataka uongee na kuzungumza na watu na wewe ujue hali ya askari. Akasema oh. Baada ya hapo nikaona wameniletea askari. Nikaona nimeambiwa kwamba angalia, askari kazi yake akikutana kama wako kwenye vita, askari yani adui wakipiga mwenzake askari risasi, ule mwenzake akaanguka akaumia. Eti unajua kazi ambayo askari anafanyaga? Nikasema hapana. Askari huyo huwa hawezi kuenda bila kumnyangula yule askari mwenzake. Nikaona kabisa hiyo kama ni filamu wananionyesha. Nikaona wanapiga eti kwamba hii nitakupatia tafsiri ya hili jambo. Lakini na nimefurahishwa nikuambie kwa ajili ya askari, kazi ya askari. Eti askari kama wako kwenye vita, wakipiga ndugu yake kama ni nani, ni mshale, akianguka yule ndugu yake hawezi kuendelesha wala aende mwingine madistraction. Huwa ananyangua ule ndugu yake mwenyewe alishaumiza, anamweka kwenye bega kisha anamkimbiana ili amhifadhi. Wapendwa, ili neno lininitisha. Anamubeba, yani amhifadhi, ili kwamba mradi adui atakapokuja mahali hapo asije akamuua vibaya yule ndugu yake. Hilo ni la kwanza, nikasikia hivyo. La pili, adui asije akajifurahisha kwa ajili ya kuangamizwa wala kumtia jeraha wala kumjeruhi yule askari mwenzake. Inamsababishia sasa ile upendo ile, yani sijui ninaweza kusema kama ni ile shauku inamwingia ndani juu adui asifurahie kushindwa kwetu. Anamchukua, anamuweka begani, anamkimbiana. Hata kama iko navuja damu kiasi gani, anamkimbiana. Sasa nikajua kabisa hiyo, nikawa nimeisikia wazi wazi, nikakubaliana na hayo maneno. Ndipo nilipewa sasa ushauri kwa huo huo siku. Eti angalia sasa, ikiwa kama askari wanafanya hivi, watu wangu wanafanya namna gani? Ndugu akipigwa mkuki na adui shetani, watu wa kanisani ndiyo ninakuambia. Maana sisi wana wa Mungu, Mungu anatuchukua kama vile wanajeshi. Eti sasa cha kushangaza ambacho kinatia Mungu huzuni kuona Wakristo mwenzake akipigwa na jaribu, akipigwa na mshale wa adui ukimpata, kuliko mwenzake amuweke begani, akamubebe kwenye anaweza kutibiwa. Anamuangaza we, anamtangaza, anamuanika, yani mpaka adui anajua kwenye alipigiwa mshale. Oh, Yesu wangu atusaidie. Mpaka na adui anajua kumbe hakukufa. Kumbe ule mshale ulimupatia jeraha tu, kumbe hakukufa. Adui anapata nguvu ya kwenda anamtafuta tena ili kwamba amumalizie maisha. Nani amemupana? Ndugu yake wa kanisani. Eti hilo linamhuzunisha Mungu, linamghadhibisha Mungu anapoona Wakristo wakifanya namna hiyo. Yo, nilijisikia kama vile niliumia sana na hilo neno. Eti hivi ndivyo Mungu iko naona tunafanya. Yaani kuliko umchukue ndugu yako amekwisha kuumizwa, Amekwisha kupigwa mshale na adui, kuliko msaidio mstiri mkusanye, unamuweka wazi hadharani. Baada ya kumweka wazi, unamtangaza, unamuongezea na ingine majeraha. Unafanya kazi gani mwana wa Mungu? Na tena huyo mtu anasubutu tena kwenda kanisani kufanya huduma na kufanya mambo kadha wa kadha, lakini hayo yamekwisha kumuumiza tayari. Moyo wa Mungu umekwisha kuumizwa na jambo kama na hilo. Lakini kwa sababu Mungu huwa hasemisemi kama sisi wanadamu tunavyozungumza zungumza, anakaa kimya. Sio kwamba hayaoni, sio kwamba hayamuumizi, yanamuumiza. Ikifika wakati sasa anaona hawa watu wanaendelea, ndipo anakutupatia ile chance, anakuja kutuambia kama hivyo alivyoniambia. Kweli hiyo wakati nilisikia moyo wangu ulilia, uliumia, ulihuzunika. Yani nilishinda niko kama vile, yani najisikia nikiangalia ile picha nasikia machozi yananidondoka. Nikasema Mungu, kumbe hii ndio hali uko unatuhesabilia ndani. Mungu tusamehe, Mungu tusaidie. Tangu hiyo wakati ikanibidi kupiga hatua. Nikiona mtu anataka kuniingizia giza na kuhepa. Nikaona sasa ananiambia, unaona ule ni Mkristo wa kanisani. Angalia, kuna jambo uliwahi kuona mbele kwa ajili ya ule. Angalia, ameingia kwenye tatizo, wote wamemkimbia, wote wamemkwepa, wanamtwika maovu, wanamubebesha mizigo kuliko kumsaidia, kuliko kumsaidia. Nenda wewe kamsaidie, nenda kamuhimize. Nikasema Mungu wangu, mbona haba watu wakisikia mimi najadiliana na huyu watasema amepoteza network huyu. Hajui makosa ya huyu, hajui ubaya wa huyu. Lakini kwa sababu nilitaka niendee mapenzi ya Mungu, niliegino vile vyote vya kujiwaza, ile mawazo ilianza kunijia kwa mawazo nilipoamuka, nikasema nitafanya hii kazi. Watu waseme, watu wanizihaki, wanisimange, wanizarau, nitafanya kwa utukufu wa Kristo. Kwa sababu watu hata kama nitawatimizia haja zao hawana kitu cha kunilipa. Malipo yao watakuja ni kunilipa uchungu na dhihaka. Nikaamua kushikamana na ule mtu, kwa sababu sio mimi nitamuokoa, sio mimi nitamtendea, na nikaamua kutokusema vibaya kwa ajili ya ule mtu. Nikaamua kutokumuona kwamba yuko na makosa, wala kwa sababu hakukontribue kwa ile nini, kwa ile tatizo lenye lilimpata. Hapo nikajifunza kujua, kumbe sisi ni waaskari. Sisi ni waaskari. Nilikuwa najua kwamba tuko waaskari wa Yesu Kristo, lakini sikujua kama makanisani watu tuko kuna wakati unaweza kupita kwa mwenzako yuko na shida, ukasema oh, pastori wangu asikuye kuniona mubaya, Juma alishamtenga. Oh, Juma alishamsimamisha, nisiende kusimama naye, nisiongee naye, wala nisimuoneshe njia ya wokovu, wala nisisaidiane naye katika mahusia, ili kwamba tuone anaweza kuamka akarudia. Basi kwa kunitenga, basi kwa kunisimamisha, basi kwa kuniona vibaya. Kumbe zile ni doktrine za madini tuko tunaziendea. Huku Mungu yuko anatuona kama na sisi tulikuwa na uwezo wa kucontribute ya kusaidia ile kondoo ambayo imepigwa mshale na adui. Tungemwendea, sio pastere tu njoo amuendee, sio pastere tu njoo akupatie ruhusa, sio shemasi njoo akupatie ruhusa, sema oh, uende umutembelee fulani wala uongee naye ili kwamba tuone anaweza kutoka imo kitu, kama anaweza kugangwa zile majeraha. Ile ni fursa tulipewa kila mtu. Nikajua kweli Mungu ndiyo maana anatuambia kila wakati tuombe msamaha, tusijikaushi, tuombe msamaha. Nikasema Mungu nisamehe, hata na mimi kuna mambo ambayo ninayafanya. Najua basi pia kunisikia niko na fulani, oh basi pia kunisikia naongea naye, na maisha sema kama yeye ndio mubaya. Unaona? Juu ya kuridhisha watu. Kumbe ungesema neno fulani, Mungu angekupatia neno la autorite, ukasema maneno mawili matatu na yeye akajisikia tena kuhembuka, akajisikia tena kujirudisha kwa Kristo, akajisikia tena kulemuka, akajisikia oh, kumbe kuna wapendwa ambao wangali wananiangalia. Kumbe ni masasi yale ya adui huwa anamupiga. Mungu anatamani sisi wa Kristo tuwajenge mioyo wale watu, tuwasaidie kimashauri wale watu ambao walikutwa na mamikuki kama ya ile ya kutoka kwa mwovu, lakini tunajitenga naye, Kuliko unyamaze unazungumuza, achana na hapo, balishaka ishiwa, balishaka shindwa, iko na tabia mchafu, ndio maana hivi vilimupata. Mungu atusaidie. Hata na mimi nilitubu, nilitengeneza, Mungu nisamehe, sababu na mimi siko mtakatifu. Yawezekana kuko kwenye na mimi niliongea kwa upuuzi kwa mtu mwenyewe nilikutana iko na jaribu. Kumbe ndugu, haya maneno yatusaidie ili kwamba tuweze kumsikiliza Roho wa Mungu, tuweze kuonekana majeshi ambao wanatumika kazi za Mungu vizuri. Tusigombe, tusigombezane, na pamoja tutashangilia. Basi Mungu atubariki kwa neno hili lipate kuwa kwenu na kwangu, litusaidie. Amen. Tunakwenda kusema neno kidogo kwa ambayo yanakwenda kushindikiza neno hili, ingawa liko tofauti na hili neno la Mungu ambalo tumelisoma, lakini yote ni maneno ya Mungu na yote yanajenga na yote ni kwa utukufu wa Mungu. Mwa hizi wiki ambazo zimepita nilipata neno ambalo nimelisikia wananisisitizia sana nilizungumuze kwa ajili ya kusaidia watu wengi. Bwana tubariki sana. Nalo hilo neno ni hili. Nimepewa hili neno nikaambiwa kwamba watu tuombe sana, watu tuombe sana. Ikiwa kama tunalala wana wa Mungu, lakini au kama sio kulala, ikiwa kama tunazembea au hatuvichukui kwa nguvu na kwa kuona kama haya mambo ambayo yako yanatendeka kwa ulimwengu sasa kwamba sio mambo ya kupuuzia, ni mambo ambayo yalitubidi sisi wana wa Mungu kuyafanyia kazi, kuyachukulia vilivyo, lakini tumekuwa kama vile tumeyapuuzia na kuona oh, hivi wamesema mambo mengine wameshanje, niseme mfano wa kuvala hivi vya kukinywa, bo hivi habavikazi sana, bo yani vitu vinaenda kuenda sasa vizuri, vinaisha. Wana wa giza wako katika heka heka za kupiganisha Wakristo. Hilo ulijue, hilo tulijue. Wana wa giza hawapumziki, hawalali, yani hawazubai, hawapuuzii kama vile tunavyopuuzia na kuzubaa sisi. Wana wa giza eti hawapuuzii, ila wako kwenye pirika pirika, Kiswahili kizuri, wako kwenye pirika pirika, wanakaa kimya, lakini hawako kwenye starehe. Wako wanafanya migambi usiku na mchana ya kuleta uharibifu na uangamivu wa hali ya juu kwa viwango vya juu kuzidi hivi ambavyo tumeviona. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie wapendwa, Mungu atusaidie ili kwamba tusiyapuuzie. Unaweza kusikia hii ukimya ukawazia katika ukimya, oh, wamepandisha mikono juu, wameshindwa. Hapana, eti katika siri wako wanafanya kazi, wako kwenye pirikapirika ya kuleta manake vitu ambavyo vitakuja kuripuka vupu. Sasa kama haukukuwa unakesha, kama haukukuwa macho, utakutwa ni kama vile unakuwa bana kusurprise, yani itakuwa ni surprise, lakini kwao haitakuwa surprise. Kwa wamoja wa Kristo itakuwa ni surprise, lakini kwa wenyewe wako wanatafuta uso wa Mungu. Mungu yuko anaendelea na kufunua siri za hawa watu wa giza. Na watu wa giza wanajua chenyewe wako wanafanya mwa hii ukimya, wako wanafanya chini juu. Watakuja kukidondosha tu, ni bomu na kupasuka buu. Wao wako wanajua seme, hapana, bilisha kuwa vizuri, bilisha tengamaa. Bitakuja kuripuka moja kwa moja, itakushtua kwa sababu haukukua kwa zamu, bitakushinda kuhendo, bitakushinda kushika, bitakushinda namna utaanza kujikamata sasa hemo.
Kumbe mwana wa Mungu, hili ni kengeusho, nataka nikukengeushe ili kwamba usipuuzie ukimya huu wa haya mambo ambayo yako na yanapita kwa ulimwengu. Usipuuzie, usiwazie yameisha, usiwazie kwamba wako kwenye pirika pirika, wako kwenye heka heka, hawapumziki, hawalali. Yaani wako wanatafuta kitu watakuja kuangusha tu ghafla na hakuna wa kukipinga. Ghafla itakuwa kama ni surprise. Lakini wao walikitumikia muda wa kutosha, wakaonyesha huku nje kwamba wamenyamazia, hawavifuatilii zaidi. Wanataka kuja kufanya surprise kwa mwanadamu, na zaidi wanalenga Wakristo. Mungu atusaidie sana. Mungu atutie nguvu wapendwa. Nimesikia neno hili limenitetemesha. Alafu nikaja kuambiwa, angalia tena shetani anashofe, anaongeza shofma, yani anashofe tena, anadouble ile chauffage ya nani, ya hii pepo ya divorce. Yani anadouble, anashofe, yani kwenye divorce ilikuwa imefikia, aseme shetani tena anaidouble, anaiongeza tena, anaongeza spidi, anaongeza mwendo tena wa ile divorce. Sasa yakitokea, mpendwa, usikutwe kama vile ni surprise wanakufanyia, iwe kama vile ulikuwa ulishawahi kuisikia, ujue namna utasimama yakitokea. Lakini sikutakia kutokee, yasikupate mwana wa Mungu, yasikupate wewe ambao unasikia hili neno, yasipate hata mwenyewe hakusikia hili neno. Ombi langu ni kwamba Mungu atushindie. Kwa gisi niliona mwendo kasi wa hiyo divorce imekuja, yani ndiyo divorce ziko, lakini niliambiwa nikaonyeshwa kwamba shetani tena anashofe, anasukuma mwendo uwe kwa kasi wa pepo hili la divorce, uzidi mwendo wenye ilikuwa nayo kwa huo wakati wa hapo nyuma. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie sana. Nimelipambanua, kama lugha itakuwa haieleweki, lakini huwa ninajaribu kusema hata kwa lugha ya mama, kwa sio zaidi kwa lugha ingine ambayo tunaweza kusikia. Maana lugha huwa zinashindana wakati mmoja, lakini kwa sababu ni message ambayo Mungu amenipatia, huwa najitahidi basi kwa kale kadogo kalugha kadogo najua, kwa kale kalugha ka Kiswahili kadogo najua, afadhali niyaseme. Kama utacheka sikuyasema mzuri, kama utaona kama sikuyapambanua vizuri, ninajitahidi tena kusema hata mkalugha kengine kadogo kenye unaweza kusikia vizuri, ili hata kama nitakuwa nimekosea, bora tu nimeyasema, ili ya kusaidia yanisaidie, ya kupatia hata sura ya kuyaelewa. Ndio maana huwa natumia kwa hizo lugha mbalimbali, hata kama sizijui, lakini najitahidi kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Huwa nataka nijitahidi ili kwamba niseme hata kwa lugha zenye sijui, lugha zote ni za Mungu, niseme kwa kale kadogo kenye najua, ili nilete mwelekezo kwa watu ambao watanisikiliza ili waweze kuelewa. Mtakuwa mnanisaidia ikiwa kama itakuwa kama vile nawalemelea, isiwe na walemelea. Nimejieleza hivyo ili kwamba mjue, ikiwa kama nitakuwa nasema kwa lugha fulani na sijui vizuri, munielewe ninatumia ile lugha kwa sababu ya kusema wengine waelewe ambao hawakuelewa kwa namna ambayo nimezungumza ndani. Sio kwa kujitamanisha wala kwa kujitapa, hapana, lakini ni kwa ajili ya kuelewesha, angalau basi watu waelewe. Ndio maana ninawaomba tuombe sana, kwa sababu hapo mwaka uliopita tena niliweza kuonyeshwa mbele kabisa, kunapita kama miaka mingapi, kama miwili hivi mitatu, niliwahi kuonyeshwa tena namna mtu ambaye alikuwa anavaa mavazi meusi amekuja akajitandia mwili mzima, alikuwa na kakitu mkononi, alikuwa anaenda na tupatupa, akifika Kumashope anatupa, akifika nafasi ya watu wengi kwenye masoko anatupa, Afrika, Ulaya akatupa tupa hivyo vitu. Nikasikia wananiambia unajua hivi vitu iko natupa nika kitu tudogo wala hautatuona. Nikasema hapana, sielewi. Eti ni hizo pepo, hizo ni pepo za divorce. Hizo ni pepo za divorce. Ndio zenye iko naenda natupa vile. Mubarabara, mumasoko, kumashope, kumasantre, yani fasi nyingi sana alitupa huyo mtu. Asa hiyo ni pepo ya divorce iko natupa. Ndio maana ndugu mpendwa, kujisikia pepo hiyo hali ya divorce, unataka kudivorce na mwenzako ambaye mmeoana, ikikujia ujue tu na wewe utakuwa umevamiwa. Utakuwa umevamiwa na hilo pepo. Kumbe kemea, kemea, usitandikie pepo mrago kwa mawazo yako. Usitandikie pepo blankete aseme unataka madivorce ndo niwe na amani mwa hii dunia ya Mwenyezi Mungu. Hakuna amani utapata. Ikiwa kama Yesu alisema sema sikukuja kuleta amani bali vita. Usiwazie kama wewe ndio utapata amani ukidivorce. Wengi wako wanapitia magumu kuliko wewe, lakini wanagangania kwa sababu neno la Mungu limesema atakayevumilia hata mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Sio atakaye divorce hata mwisho atakayeokoka. Sio atakayekimbia, atakayevumilia. Kumbe Mungu na sisi tuko tunayahubiri haya, tuko tunayatangaza tunakuwa kinywa cha kufikisha kwa watu, tunakuwa kinywa cha Mungu kufikishia watu. Na sisi Mungu hao anatuvika ili kwamba na sisi tusikie kupotoka, ili na sisi tusikie kuibwa zamu, kwa sababu shetani huwa anatuwinda na sisi. Anajua kama huyu anataka kuepusha watu, anawakengeusha watu wasikuje kupatwa na ile mitego ambayo shetani alikuwa alishategwa. Huwa shetani na sisi anatupiganisha kwa sababu gani? Anajua tuko vinywa vya Mungu, tuko tunapitishwa imo message ya Mungu kwa kukengeusha watu wengine wawe macho wasije wakakumbwa na mitego ya adui. Mungu atusaidie na Mungu awe pamoja nasi. Ndugu mpendwa, utakaposikia kabisa ujumbe huu, unaweza hata kuupatia mwingine kabisa, ujue hizo pepo za divorce ambazo zimetupwa kwa hiyo wakati. Hivi sasa nimeambiwa, yani shetani amedouble tena mwendo, yani ameongeza tena spidi, ameongeza tena uharaka wa hili pepo la divorce, yani liwe kwa kiwango cha juu kupita gesi ilikuwa. Lakini ukengeuke mwana wa Mungu, kwa sababu ikiwa kama amedouble, shetani ameweka kwenye kiwango cha juu tena, uwe macho, sikuwe kukumbwa mwa hiyo spidi nyingi, sikuwe kukukumba ikakupitiwa. Mungu akusaidie na Mungu atubariki. Haya ndiyo maneno nilikuwa nataka kuzungumza na nyinyi watu wa Mungu ambao tunakengeushwa na Mungu. Bwana tubariki, tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu. Ninakuinua, ninakuhimidi, ninakusifu, ninakusujudu, maana wewe ni Baba na sisi ni wana wako. Asante Jehova, maana jina lako ni tosha. Maisha yetu mikononi mwako tuyakabidhi. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa haki na kweli. Wewe ni Mungu uliye juu ya miungu yote. Wewe ni Baba yetu. Wewe ni Bwana wa majeshi. Wewe ni Mungu pitaye miungu yote. Wewe ni Mungu ambaye uko juu ya nguvu zote za Lusifa shetani. Wewe ni Mungu ambaye uko juu ya vitu vinavyotupiganisha. Yo, wewe uko juu ya maadui ambao wanatuchimbia mashimo. Oh, neno lako linasema likiniambia ya kwamba, haleluya, watakao tuchimbia mashimo watadumbukia wenyewe katika shimo hizo. Haleluya, libarikiwe jina lako Jehova, liheshimiwe jina lako, liabudiwe jina lako Mungu mtukufu, Mungu mwenye nguvu. Haleluya we, ninakushukuru Baba, utuvike Baba, utusitiri Mokozi, utufunike Yesu kwa hema lako, utufunike Bwana kwa mabawa yako, ili mwovu asituone asitupate, ili mwovu asitutese. Bwana, ninalililia kanisa, naliombea kanisa. Haleluya, naombea watakatifu na waombea na wale ambao hawajaokoka, uwape neema ya Kuokoka. Na sisi ambao tumekwisha kuokoka, utupatie kuilinda imani kama vile Paulo alivyoilinda imani, tuwe na mwisho mzuri. Haleluya! Tusaidie katika magumu haya tunayoyapitia, tusivunjike moyo kwa kutenda mema. Yo Yesu, tusaidie, mwana wa Mungu liye juu. Yo Yesu we, angalia Bwana, neno lako linaniambia, linasema haleluya we, Mwami Yesu tustabale, Mwami Yesu tusaidie, Bwana Yesu tusaidie, tusishindwe Baba. Okoa kanisa, pigania watakatifu, tetea kanisa, vika kanisa Bwana, ili tusishindwe. Angalia wakati mgumu huu ambao unajia kanisa, ambao Baba unajia watakatifu. Tuokoe jemedari, tupiganie Mwokozi, tuokoe Baba, tusiangamie, tuokoe tusishindwe, tusipiganie vita bure Baba. Yesu we, tupatie mwisho mzuri. Neno lako linaniambia, linasema ya kwamba utaruhusu huo wakati wa njaa. Angalia, kuna kuja wakati wa njaa kanisa. Yesu we, Yesu tusaidie Baba. Hati hiyo njaa haitakuwa ni njaa ya kukosa vyakula, na itakuwa wakati huo kutakuwa kiu, nacho hicho kiu kitakuwa cha kukosa vinywaji we, lakini kitakuwa ni kiu cha kutafuta cha kukosa maneno ya Mungu. Itakuwa ni njaa ya kuyakosa maneno ya Mungu. Kunao wa vijana wa kike na wa kiume watahangaika, kunao watazimia mioyo. Yesu wetu, tawale mwana wa Mungu, utusaidie, utusaidie mwana wa Mungu, tusiangamie. Utusaidie wakati huo wa njaa ya maneno yako Baba, tusiwe katika kundi hilo ambalo litakwenda kuzimia, lakini tusaidie, uyajaze maneno yako yawe ndani yetu kwa wingi, ili wakati wa kiu cha maneno yako, ili wakati wa njaa nyingi ya maneno yako, tukutane tumeshibishwa nawe. Ay, Yesu we, tukutane tumejazwa na wewe. O Yesu we, wewe ambaye ni mkate wa uzima, uwe mkate wa uzima kwetu. Wewe ambaye ni mwamba wenye uzima, wewe ndiwe maji ya uletayo uzima, uwe maji yetu Baba ya uzima, ili tusiweze kupatwa na kiu na njaa ya maneno yako kwa wakati huo. Ushukuriwe Mungu, maana utakuwa pamoja nasi. Uwe kwa upande wetu, ulisaidie kanisa, usisaidie hao wapendwa ambao wako wananisikiliza, ili kwamba wapate Bwana kukugeukia, ili wapate kukurejelea. Ninakemea hii pepo ya divorce tena ya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu ninakemea pepo ya divorce, ninakemea pepo ya maanguko ya ndoa, ninakemea pepo ya maanguko ya kiroho na ya kimwili kwa jina la Yesu. Pepo ya divorce ambayo shetani ameleta, amesukuma tena kwa mwendo wa kasi mzito kupita kiasi, nakemea, naharibu, navunja, nateketeza na kuchoma na kuangusha kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yesu, jenga nyumba zetu. Yesu, jenga foyer zetu. Yesu, jenga watoto wetu. Jenga maisha yetu. Jenga Baba, jenga. Tujenge hema lisilotobolewa na nguvu za giza. Neno lako limeniambia Bwana, usipojenga nyumba, yule ambaye anaijenga amefanya kazi bure. Tujenge haya nyumba Baba. Wewe usipolinda muji, wale wakeshao na kulinda wamekesha bure. Tulindie miji yetu ka Yesu Kristo. Linda nchi ya Kongo, haleluya. Linda muji wa Sange, linda muji wa Uvira, Bukavu, yeah. Linda Tanzania, linda Burundi, linda Kongo na mahali pengine Uganda, linda Australia ambayo tunakaa ndani. Maana Bwana, nchi hii imetupatia, imetuhifadhi Baba. Amani ya nchi hii ndiyo amani yetu na sisi. Yeah, Pakiingia mashambulizi kwa nchi hii, na sisi tutakwenda kuteseka. Haleluya! Na kusikia Bwana, na kusikia Baba yangu we ya tulinde, tulinde na maanguko hayo, tuepushe Baba na maendeleo ya kishetani hayo, tuwalinde, tuokoe, utuokoe Baba, utuokoe na madivorce hayo, utuokoe Baba na vimbunga hivyo, kwa jina la Yesu. Nafunika watoto wa Wakristo katika damu ya Yesu. Nafunika uzao wa tumbo langu kwenye damu yako Yesu Kristo. Nafunika watakatifu kwa damu yako Yesu. Baba, Baba, tusaidie, tulindie imani yetu Baba Yesu. Angalia Bwana ya marumbano ya kumpiganisha yo bibi harusi wako Yawe, utusaidie tusikane imani ambayo ulitesekea Golgotha Kristo. Utusaidie, utupatie nguvu za kustahimili Papa, maana ni wakati mgumu, sio wakati wa kucheza wala wa kufurahia kwa ulimwengu. Tupatie nguvu ya kustahimili na kushinda, na mwisho wake tuipokee taji ya uzima wa milele. Yesu Kristo mwana wa Mungu. Usifiwe Yesu, maana wewe unatujua. Yo, haleluya.